Kiungo wa Yanga na timu ya taifa Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Fei Toto asubuhi ya leo Disemba 29 mwaka 2022 ameichezea timu yake ya zamani ya JKU katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wa Mao, ambapo JKU wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2. Katika mchezo huo Fei Toto amecheza dakika 45 za kipindi cha pili, ambapo wakati anaingia JKU walikuwa tayari wapo nyuma kwa mabao 2, na mara tu baada ya Fei toto kuingia JKU walifanikiwa kusawazisha mabao hayo na kuongeza mawili, huku Fei toto akifunga bao 1 kati ya mabao hayo 4 na akiwa msaada mkubwa wa kupatikana mabao yote hayo. Mwandishi wa habari hii Abubakari Kisandu alifanya jitihada za kuzungumza na Fei toto mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, lakini Fei aliomba kutozungumza chochote. Hapa Kisandu ananukuu maneno ya Fei toto. "Naomba nisiongee chochote, naomba sana, ikifika siku ya kuongea nitaongea," alisema Fei toto. Si mara ya kwanza kwa Fei toto kuonekana akiichezea JKU, kwani ndio timu yake ya zamani aliyoondoka mwaka 2018 kabla ya kujiunga na Yanga. Jumamosi ya Disemba 24, 2022 kupitia mitandao yake ya kijamii, Fei toto aliwaaga Wanayanga huku uongozi wa timu hiyo ukitoa taarifa kuwa Fei toto bado ana mkataba na Yanga mpaka Mei 30, 2024. Hivi karibuni ziliibuka taarifa kuwa Fei toto huenda akajiunga na Azam FC kutokana na dau nono aliloahidiwa, ambapo yeye binafsi aliwahi kusema hachezi mpira kumfurahisha mtu bali anacheza soka kwa kuangalia wapi kuna maslahi. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya JW Info kwa taarifa zaidi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.